Wao ndio wenye mamlaka yote wa kujua kwamba kitu gani hiki kinafaa kula wananchi, hiki hakifai kula wananchi.
Na kama hampati huduma hiyo na jukumu lake ni serikali, inachukua hatua gani?
Hatua inachukua inabidi sasa uingie gharama.
Kumbukeni jamani, kwa wale ambao wanatutazama leo, tuliona ni vyema kuwashirikisha watazamaji ili tupate mrejesho kutokana na hii changamoto yetu ya maji safi na salama.
Ndio.
Na kama hapo awali kuna swali ambalo tulilitoa na unaweza ukatuma kupitia SMS yako. Kuna swali ambalo tulisema, je, kitu gani hukuathiri zaidi katika hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kwenye eneo lako wewe unaloishi? Na tukasema kuna A, muda, B, pesa, C, afya, D, kukatwa au kukatika kwa maji mara kwa mara bila ya taarifa, na E, kama kuna sababu nyingine tofauti na hizi tulizozitaja hapo juu. Ili uweze kushiriki nasi, unatakiwa kutuma ujumbe wako na utoe jibu lako kuandika A, B, C au D. Na namba ya simu ambayo unatakiwa utume huo ujumbe wako ambao utakuwepo ni bure kabisa ni 0789 844 484. Na usiwe na sababu ya kusema kwamba unatakiwa kutuma utatozwa hela hiyo kabisa. Ujumbe huu ni utakapotuma ni bure kabisa, si ndio Masai?
Ndio sana, bure bure.
Ehe.
Tungeiomba serikali kwa jumla itusambazie mabomba, miundombinu. Ndio haja yangu kubwa, sababu maji yatakapopatikana itakuwa rahisi mimi kuyadhibiti yale maji na kuyaandaa vizuri ili familia yangu iende salama. Maana hofu yangu ni kwamba vyombo tunavyoletewa yale maji haviko salama.
Mabomba yote yanayoleta maji mjini yamepita kwetu Mbezi. Mabomba makubwa kabisa yamepita kwetu Mbezi. Kwa nini sisi watu wa Mbezi tunapata adha ya maji? Kikubwa ni serikali tu washirikiane na wabunge wetu watusaidie kuhusu kero hii.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada. Tumerudi, mtu mmoja kashuka, na sasa hivi tunaendelea na mada. Masai, kabla tujaendelea na mada, naomba udokeze kidogo mada yetu ya leo inasemaje?
Mada yetu ya leo inasema hivi: hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama.
Ehe. Kutokana na mrejesho wa wananchi katika tafiti maalum ya Sauti za Wananchi inayofanywa na shirika la Twaweza kwa njia ya simu za mkononi, takriban wananchi 1852 walihojiwa, na miongoni mwa matokeo ya mrejesho huo kutoka kwa wananchi ni kuwa karibu watu wanne pekee ndio hupata maji safi na salama kati ya kila kundi la watu 10, na kati ya hao watu wanne ni wachache tu ndio hupata huduma hiyo ya maji safi kupitia mabomba maalum ya maji kwenye nyumba zao. Sasa je, ni kweli kuwa maeneo ya vijijini ndio wanapata shida zaidi kuliko maeneo ya mijini kupata maji safi na salama?
Kiujumla hali sio nzuri, kwa sababu unaona hasa wakina mama wanapata tabu, wanakuwa wanatoka majumbani kwao kwenda kutafuta maji na wanatumia umbali mrefu sana, na hilo ni tatizo kwa kweli. Bado yani usambazaji wa maji serikali bado haijafanikisha, ni bado ni tatizo kubwa sana.
Mimi natokea mkoa wa Morogoro. Kwa kwetu kule Morogoro upataji maji safi na salama haina tatizo. Kwa hiyo inategemea na maeneo na mikoa, baadhi ya mikoa na mikoa. Kwa Morogoro hakuna shida sana ya maji.
Ukweli kijiji ninachotokea maji salama bado. Serikali haijafikisha maji salama, bado wanatumia maji yale wanaita ya Rambo. Yaani huko huko Maji ambayo Rambo ni sehemu ambayo imechimbwa kwa ajili ya wafugaji kunywesha maji ng'ombe zao, yale mabwawa kule wanaita ni Rambo.
Ya Rambo ndo maji gani?
Kwa hiyo pale unaweza ukakuta yani jamii inakunywa maji hayo hayo, ng'ombe wanakunywa maji hayo hayo, yani alafu ni umbali, yani mtu anaamka saa 11 kwenda kutafuta maji, atarudi saa 6.
Kwa hiyo inapelekea hata katika swala la uzalishaji unakuwa ni muda mdogo sana, muda mwingi wanatumia kutafuta maji.
Mi shida ya maji nimekuja kuikuta Dar es Salaam hapa ndani ya jiji ndo nimekuta shida ya maji. Kwa Kigoma kwetu hatuna shida ya maji.
Hata vijijini?
Vijijini wana maji safi, mfano Kasulu, Kibondo wana maji.
Wanapata maji kutoka wapi?
Wametega maji ya kutega. Kwa hiyo wanapata, wana mabomba ya maji.
Zeba zeba.
Lakini Kigoma mjini mule si hatuna shida ya maji. Shida ya maji nimekuja kukuta ndani ya jiji.
Mimi nashukuru shida ya maji kwa kweli. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe. Sisi mkoa wetu kwa kweli toka nimetoka na umri wangu tulibarikiwa sana kuwa na mlima ambao una chemichemi nyingi za maji.
Sasa labda tuulize swali moja. Ni hatua zipi muhimu zichukuliwe ili kuboresha huduma hii ya maji safi na salama?
Ombi langu ni kwamba Swala hili la maji linawezekana na kutandaza jiji zima la Dar es Salaam. Ninaongelea habari ya Dar es Salaam, hasa Mbezi Luis. Kama tuliweza kutoa gesi kutoka kule Songosongo kuileta Dar es Salaam, itakuwaje maji ambayo yamepita hapa Mbezi na kusambaza kuingia kwenye maeneo yake? Ninaomba kwamba DAWASCO kama anasikia walisimamie hili kama tulivyoanza mwaka huu na rais wetu huyu, ili wasikae ofisini kusiwepo na uzembe.
Wakati watu wanafikiria kupeleka maji Dodoma, wakati Dar es Salaam haina maji. Watupe kwanza maji Dar es Salaam yalipotokea, ndo wapeleke huko Dodoma.
Kwa hiyo serikali ningeiomba ifanye juhudi za kimsingi sana kusaidia wananchi.
Nilikuwa naomba wabunge wanaposimama majukwani wakitoa ahadi zao watekeleze. Wawachimbie hivi visima vya maji, vipo, maji yapo, mfano mkoa wa Mara, Ziwa Victoria lipo. Yaani ni rahisi tu kupeleka maji pale, maji safi na salama.
Na hayo ndio ilikuwa maelezo kuhusu upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa Tanzania. Na kumbuka, kwa wewe ambaye unatutazama, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi tu kwenye namba hii hapa, namba ambayo inasema 0789 844 484, na unatakiwa ujibu swali linalosema, je, ni kitu gani hukuathiri wewe zaidi katika hali ya upatikanaji wa maji safi na salama? Na kuna majibu hapa. Jibu la kwanza ni muda ndio unaokuathiri. Jibu la pili, B, pesa; C, afya; D, kukatwa au kukatika kwa maji mara kwa mara bila taarifa yoyote; E, kama kuna sababu nyingine ambazo ni tofauti na hizo hapo juu zitaje. Kwa hiyo tuma ujumbe wako, na huduma hii ni
bure kabisa, haikatwi hata shilingi moja.
Ni bure kabisa. Na kama kawaida yetu, sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.